Maono tuliyo nayo ni kama mama mwenye ujauzito anayetarajia azae mtoto ama wa kike ama wa kiume, ambapo mtoto wake anayemzaa ni mtoto ambaye ana malengo naye, aje awe daktari, aje awe nabii, aje awe mchungaji, aje awe mwanasiasa, aje awe mwanasheria, aje awe kiongozi, awe waziri, au mtoto awe nani, mwanajeshi, awe injinia, awe daktari. Ni malengo unayo kwenye maono ya mimba yako. Admin, nina kitu ambacho ndani nimekibeba, nataka kitoke ndani kije nje. Wale nao washirikisha nachotaka kufanya wanaweza kuwa sababu kubwa ya uharibifu wanachopanga kufanya, kwa sababu yeyote unayemwambia jambo nataka kulizaa anaweza kuwa hataki ulizae. Ndio maana nikasema wanawake wa Kiebrania ni wanawake waerevu wenye akili na ustahimilivu, wanaweza kujifungua kwa kujidharisha bila wakunga. Ona, maono ya Mungu anataka azae taifa lipanuke liwe kubwa, lakini ona Mungu anachokiona kwa habari ya Waebrania na Waisraeli na Farao anakiona. Sikiliza nikwambie, chochote chema ambacho Mungu ameweka kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yako na ulimwengu wa giza unakifahamu. Weka hapo jichanganye. Na ulimwengu wa giza unakifahamu. Mungu alikuwa anataka Israeli liwe taifa kubwa wakiwa Misri. Wanazidi kuwa wengi tu, wanazidi kuwa wengi tu. Unanielewa? Biblia inasema hivi, wakakaa chini utawala wa Misri wakasema tuwatende kwa akili, tuwatende ili wasije wakawa wengi wakatumeza na sisi. Kwa hapa kuna kaakili fulani tena ka shetani kanakuwa kanisani. Watu wanashindwa kunongona ufalme wa Mungu kwa mataifa ili waje kwa Yesu. Wananongona watu walio kwenye ufalme kwa mataifa ili wa mataifa washindwe kuamini habari za ufalme. Tunawatenda kwa akili ili wasiwe wengi. Piga makofi basi, piga makofi. Msinifanyie hivyo jamani. Hata kama ninachosema mnashangaa, msinifanyie hivyo. Amen. Umenielewa? Kwa hiyo chochote kile ambacho kitatumwa kwenye maisha yako ili kidhoofishe hatua zako za kufanikiwa, hakitakuja kama kitu ambacho kinataka usifanikiwe, kitakuja kwa akili. Na tuwatende kwa akili wasije wakaongezeka wakawa wengi. Kwa hiyo shetani ana malengo watu wakae tu hivi hivi. Mimi nimekuja kukwambia hivi, hatutakaa hivi wala wewe hautakaa hivyo. Kuna badiliko lazima litokee kupitia nyota ya Mungu. Haleluya. Kwa hapo utakuwa umenielewa kidogo. Kwa hiyo wewe mama, wewe dada, wewe kaka, wewe baba, unayependa sana ushauri, unayependa sana ushauri, jiweke mbali na mambo ya ushauri. Wewe mama, kwa mfano nataka usikilize. Ushauri hatuombi mtu. Ushauri tunaiombaga hekima. Hekima ndiye mshauri na mwenye majibu sahihi kwa wanaohitaji mashauri. Ushauri hana mtu yoyote. Ushauri una mwenye hekima. Umekataa kwa jina la Yesu. Yaani usikutane na mtu kwa sababu unaona ameokoka, alikuwa na maombi mengi, unataka kushauri. Kaa chini ujue hekima yake, ndio unaleta hoja yako, naomba unisaidie. Na ujue kwamba viwango vyake vya kumwamini Mungu na kutaka watu watoke kimaono ni nia kubwa. Sawa? Kama nia yake ni kubwa na umeijua, unampelekea hoja yako yoyote, anakushauri, alafu mnaomba. Sawa? Mimi ni maishi, ngoja nikwambie kitu. Kuna madhabahu moja Sawa? Mimi nimeenda pale mara kama kadhaa na nikafanya huduma pale, lakini kinachonishangaza ni wale watu wenye mashauri. Anakuja na mashauri yake kwenye ufalme ule wa uongozi, askofu, mama askofu, mchungaji, mama mchungaji, wanataka kushauriwa watu. Tunaelezea kitu ambacho ni kikubwa. Mbia mimi nilikuwa nimelala pengine kwa sababu makuhani wamepewa kujua. Kimuelezea kitu cha ulimwengu wa roho, hata kama unaona wokovu wake umeregarega, lakini wao wana sensitive ya kujua. Hata sijue vyote, kuna kodi fulani anaweza ipata ya kamoja kakamwelesha sentensi nzima. Sasa jaribu kuwaza, wakija mtu akija akaleta kama hoja yake ya mashauri, wakaisikiliza, wakagundua huyu mtu ana kitu, au ikatokea siku moja labda ukawa unaongoza maombi, wakasikia kwamba huyu bwana ni wa moto, wanaanza kupimanisha kati ya wewe na wanafamilia. Wanagundua moto uliokuja nao utasababisha familia ile ambayo ndio ya ukuhani, wale watoto wa hapo, wajukuu wa pale, wageni wa pale watakosa nafasi kwa ajili yako. Unanielewa? Wanaenda kwenye chumba kimoja pale, wanakaa, wanakutengenezea ujumbe fulani ambao wanauunda kwamba sasa ili tumdhofishe, twende tuambie watu wa kanisa kwamba yeye huyu huwa ni hivi. Kwa hiyo unashangaa, unaanza kusikia taarifa zinaanza kuzunguka kwenye mtaa kwamba fulani amekuja hapa lakini yeye huwa ni wa hivi. Sasa hata kama ulikuwa na spidi ya kuendea ndoto zako, moyo wako unakufa, unaanza kuwaza, hivi mimi kweli ndo ananifikiria mambo ya namna hii? Sasa unayekwenda kumpelekea taarifa tena, jamani, eti mama wameniambia moja mbili, yeye ndiye aliyetunga mada, anakuambia kama ni hivyo ubadilike, hilo jambo wachane nalo. Yasemwayo yapo, kama yapo yako njiani yanakuja. Yaani hana neno la kukusaidia usimame, ana neno la kuhakikisha unaanguka kabisa, ili usichukue nafasi za watoto wake ama wajukuu wake. Sema yeyote anayenifanyia fitina za sirini na za hadharani, leo kwa jina la Yesu ninamfichua na mabaya anayonifanyia ninayachua na ninaukamata moto wa kulipua matatizo yawe juu yake jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Niko na wewe. Niko na wewe. Amen. Sasa basi, kila mtu mwenye kusudi kwenye maisha hudhihirisha mafanikio. Kila mwenye kusudi kwenye maisha lazima adhihirishe mafanikio. Ukiona mtu yeyote hana mafanikio, hajui kusudi lake. Sema amen. Ingawa naomba unielewe, sio kila asiye na mafanikio hafanyi kusudi. Naomba unielewe. Nimesema hivi, kila mwenye kusudi kwenye maisha yake ni lazima adhihirishe mafanikio. Lakini sio kila aliyedhihirisha mafanikio yuko kwenye kusudi. Na sio kila ambaye hana mafanikio hayuko kwenye kusudi. Kuna ambao hawana mafanikio na wako kwenye kusudi yao kwa sababu ya vita ya upinzani wa shetani ambao watu wale wenye kusudi wanashindwa kuipigana. Haleluya. Nimeenda kwa kasi sana. Nimeenda kwa kasi. Nirudie wapi? Kila mwenye kusudi kwenye maisha lazima adhihirishe mafanikio. Lakini sio kila mwenye mafanikio yuko kwenye kusudi. Na sio kila asiye na mafanikio, haleluya, hayuko kwenye kusudi. Kuna watu wako kwenye kusudi na hawana mafanikio kwa sababu wanashindwa kupigana vita za upinzani unaovurugana na hatima zao. Haleluya kwa mtu mmoja. Haleluya kwa mtu wa pili. Haleluya kwa mtu wa tatu. Haleluya kwa mtu wa nne. Haleluya kwa mtu wa tano. Haleluya kwa mtu wa sita. Kanisa zima, haleluya. Mafanikio ni nini? Mafanikio ni kupata matokeo mazuri ya ustawi na utele katika maisha ya unachokifanya. Narudia. Mafanikio Ni kupata matokeo mazuri ya ustawi na utele katika maisha ya unachokifanya. Umenielewa eh?
Kupata matokeo ya ustawi.
Ya ustawi.
Ya.
No, kupata matokeo mazuri ya ustawi na utele. Matokeo mazuri ya ustawi na utele katika maisha ya unachokifanya. Nimesema hivi mimi, kama ulisahau, nadhani ulisahau. Nimesema hivi, unapokuwa unataka mashauri, na nimegundua kitu kinachoharibu watu wengi kwenye mambo ya kiroho. Wanafikiri kila aliyeokoka ana cha kushauri kwenye maisha ya mtu. Hapana. Jamani, hapana. Oh, kumbe haunielewi eh? Wewe unaingiza mtu kwenye shida ya kukukosesha kwa sababu unampelekea hoja ambazo yeye hana hiyo huduma, hana hiyo karama, hana hayo mafuta. Utaanguka. Mkihusiana na rafiki yako hapo, umeokoka kanisani, wewe na rafiki yako, yaani uwe na mipaka hivi. Na matatizo gani? Weka mipaka ya mambo unayofanyeje, unayozungumza na rafiki yako, kwa sababu wengi wao chochote utakachomshirikisha lazima atakuwa na mchango, na ule mchango unaweza kuwa ndio wa kuanguka kwako na kuangamia, au unaweza kuwa ndiko kusimama kwako na kuendelea kwako. Lakini marafiki wengi wanakuwa ni chanzo kikubwa cha wenzao kuharibikiwa. Umenikatalia eh? Nifungulie kitabu cha Mithali sura ya 8. Fungulie Mithali sura ya 8. Nijaribu ongea na mtu kidogo. Aha. Mithali 8:1. Anasemaje?
Je, hekima hailii?
Je, hekima hailii?
Ufahamu hautoi sauti yake?
Ufahamu hautoi sauti yake? Mithali 8:1.
Urejeo ya hekima.
Je, hekima hailii?
Ndiyo.
Aha.
Ufahamu hautoi sauti yake
Ufahamu hautoi sauti yake
juu ya mahali palipoinuka,
juu ya mahali palipoinuka, karibu na njia, kwenye njia pana ndipo asimamapo, karibu na malango, mahali pa kuingia mjini,
karibu na njia, penye njia panda, ndipo asimamapo, karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuingilia malango, anapiga kelele, enyi watu, nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu.
mahali pa kuingilia malango, anapiga kelele, enyi watu, na waita nini? Na sauti yangu kwa wanadamu, enyi wajinga, fahamuni uelevu, nanyi wapumbavu pate moyo wa kufahamu.
Enyi wajinga, fahamuni uelevu, nanyi wapumbavu, mpate moyo wa kufahamu. Sikieni, maana tasema yaliyo mazuri, utasema yaliyo mazuri,
Sikieni, maana hekima, nani hekima? Anasema hekima, nitasema yaliyo mazuri
na kufumbua midomo yangu utakuwa na maadili.
na kufumbua midomo yangu nitakuwa na maadili, maana kinywa changu kitasema kweli, na uovu ni chukizo kwa midomo yangu.
Maana kinywa changu kitasema kweli, na uovu chukizo kwa midomo yangu. Mstari wa 8.
Huyo ndiye mtu anayetakiwa kuwa na mashauri.
Ndiyo.
Hekima iwe naye na awe ana moyo wa hayo mambo yameandikwa pale. Sio yeyote.
Yes.
Mtu ametoka kugombana mke wake, anakuja kushauri mama, inakuwaje? Mdada ambaye amelala sebuleni, ni mdada amelala sebuleni, hajalala chumbani. Ashaanza kupiga simu, halo, nilikuwa nataka nikwambie, wewe umelala kwa sebule, hujalala kwa chumba, unaweza nishauri mimi? Hiyo roho ya kunishauri inatoa wapi? Umelala sebuleni, umeshauri shauri mume wako umelala sebuleni, kweli? Siongelei wewe. Mimi nafundisha. Sijui kasema baba ananiongelea labda ameniona. Mimi sijakuona. Naomba unitoe juu niweke chini tafadhali. Sijakuona. Mimi nafundisha. Sawa? Let's go.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Maneno ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi.
Maneno ya kinywa changu yana haki. Hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi.
Yote huelekea yule afahamuye,
Yote umwelekea yeye yule afahamuye.
yote huelekea mbele yao waliopata maarifa.
Yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Maarifa, mama, knowledge ni kitu cha muhimu. Wokovu wetu huu mwingi unakutana na changamoto kwa sababu watu wengi hawana ufahamu.
Wanachanganya vitu vingi vya kiroho na vya kimwili, wanachanganya, yani hana mipaka inayoeleweka, anachanganya mambo ya kiroho, anamwambia mama mkwe mambo ya kiroho, anamwambia mama mzazi mambo ya kanisani, anamwambia baba yake mambo ya kanisani. Baba mwenyewe hana anachoelewa kwa baba ya kanisa. Baba anapigana na ndoto zake kule duniani na mtoto anapigana na ndoto zake katika ufalme wa Mungu. Hao watu wawili wanashare idea. Wewe huwezi jua kiwango cha ibada zako zinavurugaje maisha ya baba yako, hujui. Kama hajaokoka, niamini mimi, chenye unafanya lazima kina uharibifu sehemu kubwa kwenye maisha yako. Kwa chochote unachomuelezea unakuwa unampa namna ya kuelewa kwamba huyu anakoelekea analeta upinzani kwenye familia yangu. Kwa atakuzindika tu.
Amina.
Lazima akuzindike.
Amina.
Na usije kunililia baba, nimemuota baba yangu. Umemshirikisha vya nini kama kafurumoni? Nimeota ndoto baba ananikimbiza. Nani aliyekwambia mwambie baba unakuja kanisani? Kwani huwezi kuja kanisani ya juu? Kwani mpaka juu? Sio lazima. Unapofanya vitu vyako vya kiroho na familia haijui. Watashangaa siku ukiwatembelea, sauti yako iliyo ya mtu aliyeokoka, yani lazima huwa ina namna ambayo haifanani za kwao. Ya kwako kidogo kuna mahali kama inakuwa inashika kitu mafuta ya maombi. Sasa kuza sauti yangu mwanangu, sauti yangu imekuwaje? Mwambia sauti yangu hii, tulienda kwenye msiba juzi. Kaa nimelia sana. Oh, sawa. Sio baba mwambie tu kanisani. Unaweza kumwambia tulilia sana kwenye msiba. Au kuna mwizi hapo pembeni alipiga kelele, mimi ndio nikaa na sauti kubwa ya kupiga welelo ili watu waje watusaidie. Kwa sauti yangu ilifia hapo. Sio mpaka mwambie tu kanisani. Ukienda kwa kanisani nataka kuenda kanisa gani unasali wewe? Unaweza kumwambia kanisa la walokole. Anasema ah, wewe umepotea. Akishasema umepotea, tayari ujue kuna jambo usipomuelewa yeye ataanza kulishughulikia kwa akili zake na kwa nguvu zake.
Amen.
Bila kushirikisha. Ni lazima, ni lazima.
Amina.
Mimi najua hekima ilete ufahamu. Ufahamu uzae na maarifa. Mambo haya yakiwa pamoja na wewe, sasa hekima itakuongoza. Nimwambie nani nini na simwambie nani nini. Hey! Hili nitamwambia huyu, hili nitamwambia huyu. Na hekima ndani ya mtu inapima kwamba huyu ambaye naongea naye jambo hili, moyo wake na kiroho chake kinaweza ni support ama kinaweza niua. Hekima inajua.
Amen.
Hekima ni mtatuzi, nishasema.
Amen.
Hekima ni mjuzi.
Amen.
Hekima tena ni mtatuzi. Kwa hiyo hekima lazima ajue, alafu hekima lazima atatue. Sasa ukiongea na mtu ambaye ana hekima, anakuambia jambo lilo niambia, hebu tuingie kwenye maombi. Kwa nini mwingia kwenye maombi? Anatafuta hekima itakayomjulisha ni nini ambacho yeye anaweza sema kikawa sawa na lugha ya Mungu na kikawa sawa na lugha ya Roho Mtakatifu kwa ajili yako. Tuingie kwenye maombi. Ndio maana wakati watu wanakuja kutafasiri ndoto ya Nebukadneza, walipofika pale wanamwambia neno hili ambalo Mungu amemjulisha mfalme ni neno gumu ambalo sisi hatuwezi kulijua, kwa sababu mtu yeyote mwenye kikao na wanadamu hawezi jua kile Mungu anasema. Unanielewa eh? Wakamwambia mfalme, kuna mtu mmoja anaitwa Danieli. Danieli huwa ni mtu ambaye miungu watakatifu wanakaa ndani yake, lakini zaidi ya yote ya miungu watakatifu, huyo jamaa ana roho bora ndani yake, ana roho bora. Kwa anasema tumwite huyo atatuambia. Kwa wakakokoteka wakamleta Danieli. Danieli alipofika pale, unanielewa, yeye ana hekima kubwa, anajaribu kujiuliza lugha hii Mungu anayosema kwa habari ya mfalme ni lugha ambayo mfalme yule akiisikia na ameshatangaza kuwa watu, mimi na watu wangu itakuwaje? Sasa ni lazima nimpe muda temba yake ishuke kwanza mfalme. Hiyo ni hekima. Hekima ni mtatuzi, si sawa?
Amina.
Akamwambia mfalme hivi, wala usijidhuru na hao manabii wako wanaozunguka kwenye, usiwadhuru, waache. Mimi nitakwambia kile Mungu amekujulisha, kwa sababu hakuna yeyote awezaye kufunua siri sawa sawa ambayo Mungu ameisema kwa mfalme isipokuwa Mungu mwenyewe.
Amina.
Yuko Mungu mbinguni awezaye kuzifunua siri. Ni Daniel anasema.
Amen.
Anasema sasa, Wewe endelea kula na kunywa, tupe nafasi ya siku 3, tutaingia kwenye maombi, tutaingia kwenye kufunga, tutaingia kwenye kufunga na kuomba. Yaani Danieli sura ya pili inaelezea haya mambo ninayosema. Sura ya pili kuanzia mstari wa 18. Ukisoma pale hii habari ninayoielezea utaikuta hapo. Halo?
Amen.
Unanielewa eh? Kwa hiyo Danieli akiwa kwenye ulimwengu wa maombi na watu wake wote ambao alienda kufunga nao, Mungu ndiye akaja akamletea ni namna gani anaweza zungumza ile message ambayo Mungu alimpa mfalme, akaja kuongea naye. Unanielewa eh? Kwa unaona hekima anatafuta cha kusema ambacho kitalinda maisha ya watu wote wasiingie kwenye migogoro. Mahali hekima ilikosimama mama, hakuna ugomvi unakuja. Sasa wewe unataka uwe na amani umjui Mungu. Nani aliyekwambia? Wewe unapataje amani umjui Mungu? Kwa sababu Mungu watu hawapi amani kwa sababu wametoa. Kwanza wamemjua. Je, unamjua Mungu?
Amen.
Baba, naomba niombee amani ya ndoa. Hapana, haiwezekani. Unamjua Mungu?
Amen.
Unamjua saa ngapi?
Amen.
Tusome.
Ayubu 22:21.
Anasemaje?
Mjue sana Mungu
Anasema mjue sana Mungu Aya, kwa hiyo amani zao lake ni kumjua Mungu.
ili uwe na amani.
Sasa huwezi kutaka amani kwa Mungu, wewe unakaa nyumbani, hauji kwa Mungu, huna vikao na Mungu, hauna faragha na Mungu. Wewe una ibada za mawazo. Mungu naomba nipe amani, amani ya watoto wangu. Nani aliyekwambia? Biblia inasema hivi, mfundishe mtoto wako njia impasayo, naye atamjua Mungu na hiyo njia hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sasa wewe mpeleke kwenye simu zako na makatuni, ndio subiri afikie miaka 15 utaona. Ataanza kubinuka, anavunja TV. Unasema lakini huyu mtoto Mungu uliyenipa ni wa namna gani? Hujamfundisha njia impasayo.
Amina.
Unatulaumu tu. Baba, mtoto wangu yani amekushinda kumwombea. Wewe umemwombea? Wewe umemwombea? Wewe umemwombea wewe? Wewe ulipomwombea umemweza? Wewe umemwambia amekushinda, umeenda kwangu. Ni kitu gani umefanya kwenye mwili wa Kristo kihamishe moyo wangu kama tena mtoto wako? Kwani mtoto wako ni damu yangu? Ili aweze kuingia kwenye asili ya DNA ya kiroho inategemea na namna ulivyokamatana na moyo wangu wa kiungu kwa mambo uliyoyafanya kwenye mwili.
Haleluya.
Wamekasirika hapa mambo hata kusikia. Mshindwe kwa jina la Yesu. Mpige na makofi tena. Siwatoi. Ndo narudi. Ndo narudi. Mambo manne yako hapa. Haya ni matatu. Ni sawa? Mengine nimeshafundisha zaidi. Nikasema nikiwa kuna mama ngapi?
Baba, kuna ile mambo ya kuzingatia,
Hiyo kuna haya nilikuwa nataja mengine.
lakini hapo amesema namna ya kushinda vita.
Namna ya kushinda vita. Nimesemaje ya kwanza?
Zungumzia neno la Mungu
Kwa wingi na aya mbili kumjua Mungu ndio hiyo Ayubu 22:21.
Ndio. Ndio.
Aya, unamjua sana Mungu. Unampa Mungu muda wa kukufundisha. Jambo la tatu, jambo la nne. Unataka kushinda vita? Kumpa Mungu muda wa kutosha kufundisha. Na namba 4 ya mwisho kabisa hiyo. Si sawa?
Ndio baba.
Kutoa sadaka juu ya vita yako. Kwa sababu kuna vita inayoisha bila dhabihu, haipo. Huko tumemaliza. Si ndio? Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema yatakavyokujilia. Yaani nimesema toa sadaka kama dhabihu juu ya vita yako.
Kutoa sadaka. Ndio.
Yes, so tumefika kwenye hatua ya kwamba ukimjua sana Mungu, ndio utakuwa na amani na mema yatakuja.
Ndio. Utakuwa na amani.
Kama maisha yako bado hayana amani, hauwezi kupata mema, kwa sababu mema yanafuata amani, mema hayafuati vita. Huwezi kuwa na vita ukapata mema. Lazima kwanza ushinde vita ili uwe na amani, na ukiwa na amani ndivyo mema yanavyokuja. Kwa hiyo hakuna amani mahali penye vita na hakuna mema mahali penye vita.
Ndio maana mara nyingi mimi nafundisha jinsi ya kushinda vita vya kiroho.
Haleluya.
Vita ukishaishinda ni rahisi kupata amani. Ukipata amani ni rahisi sana kupata mema. Ndivyo mema yatakavyowajia.
Haleluya.
Mema hufuata amani. Ni sawa?
Amen. Amen.
Na amani hufuata kumjua Mungu. Aya, zingatia mambo matatu. Ujue kwamba, sema yeye, mafanikio yanatabirika kwa uhalisia wa kuona. Mafanikio yanatabirika. Haya mambo yazingatie na uyajue. Hakuna mtu anayefanikiwa kwa ajali. Hapana. Kwa sababu mafanikio yanatabirika. Yanawezaje? Kwa kuona. Wewe unaona nini? Unachoona ndicho kitazaa utakachoshika. Umenielewa mama? Mafanikio yanatabirika kwa uhalisia wa kuona. Na chochote unachokiona ndicho kitazaa utakachoshika. Yaani haya maneno yaandike na uyatie nyota. Kwa hiyo ambacho haujakiona hauwezi kukipokea. Narudia. Narudia. Chochote unachokiona ndicho utakachokishika. Na ambacho haujakiona hauwezi kukipata. Matokeo ya kupata ni kuona. Je, unaona? Wewe unaona nini juu ya watoto wako? Hicho ndicho kitakachokuwa kwenye maisha yako. Unaona nini juu ya ndoa yako? Unachokiona ndicho kitakachokuja kwenye familia. Unaona nini juu ya biashara? Unachokiona kwenye biashara ndiyo matokeo ya ongezeko la uchumi ama kuporomoka. Ona sasa shida inayotokea. Watu wengi wanapoona mambo kwenye ulimwengu wa roho yanayokinzana na hali ya bidii yao, hayo mambo huyapa mgongo, hawayapi muda. Sasa hiyo itazaa uharibifu. Are you with me? Number 2. Namba 2. Mambo ya kuzingatia. Mafanikio sio bahati, ni kujua kusudi na bidii. Mafanikio sio bahati. Naambia amepata ngekewa, hakuna ngekewa kwenye kufanikiwa. Na mtu akikwambia hivyo ni muongo sana, tena umkemee, na ikiwezekana uje hapa tumsomee Arubadili ya 109 na 35 ya Zaburi. Mafanikio sio bahati, bali ni kujua kusudi na bidii. Kusudi unalijua la kwako na bidii unayo. Halo, unanielewa ninachosema? Eh? Kwa hiyo kama unafikiri something is happening here is the luck, no.
Ndio.
Mimi sijapata bahati kwa ninachofanya hapa. Unaelewa ninachosema? Kaka, hii sio bahati, mtu asidanganye. Kama amepata bahati bwana, yani mambo yake bwana amepata bahati. Bahati, ndugu yangu, mimi napigana. Sikiliza, ahadi za Bwana zinamjia mtu kwa neema. Si sawa? Ahadi za Bwana huja kwa neema juu ya mtu, lakini kudhihirisha neema uliyopata inategemea namna unavyo fight. The way you fight is the way you manifest what God plan to do in your life. Naona ambayo wewe umeongea vizuri. Rudi. Nimesemaje? Nimesema hivi. Neema au ahadi za Mungu juu ya mtu huja kwa neema. Lakini kudhihirisha neema inategemea kiwango unachopigana vita. Unanielewa? Kwa lugha nyingine nzuri sasa ya Kiswahili kizuri kabisa, hakuna mtu atakayemiliki baraka zake kama sio mpiganaji wa vita. Hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna. Mimi Mungu amesema nitakuwa bilionea hapa Mwanza mpaka watashangaa. Unapigana? Na nataka nisaidie kanisa kidogo kwamba wakati mwingine, sawa, niangalie mama, wakati mwingine kuna maisha fulani ambayo walokole wanakutana nayo baada ya neno la unabii. Neno la unabii linakuja kufunua hali halisi ya mambo yaliyo kwenye kusudi la maisha ya mtu. Sasa basi, unapokuwa haujui ni nini uendee kama hatima na kusudi yako, kuna aina ya vita huwa haijifunui kwa sababu haujui wewe unapigania nini. Unabii unapokufunua kwamba unaelekea kwenye kitu fulani, huinua vita ya kupigana wewe kwa sababu ulichokijua Kitasababisha ulimwengu wa roho pia kufahamu namna ulivyojifahamu na utakavyojikomboa. Kwa kabla hujafanya hivyo, inakuja nguvu inayokuja kukupiga ikuondoe kwenye huo mlolongo. Sasa vita ya unabii ni kubwa, ni kubwa. Jambo lililofunuliwa kiroho lazima liwe na vita. Liwe na vita. Utajuaje? Niseme niseme? Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, yaani kuzaliwa kwake hakuna shida ilimpata, unajua. Haipo. Amezaliwa, wenyeji hawasemi, unanielewa? Hakuna anayemwongelea. Eti kuna aliyekuwa anamwongelea Yesu? Hata wale waliokuwa wanasubiri mfalme atazaliwa, amezaliwa hawajui kama mfalme amezaliwa. Ilipoonekana nyota ya mashariki, alafu malaika akasema amezaliwa mfalme wa Wayahudi. Herode ndipo anasema, unasemaje? Amezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kuna mfalme mwingine zaidi yangu? Ngoja tuje tuone haya mambo. Akaanza kumtafuta na vita kubwa sana ya kumuua. Nini kimetokea? Imejulikana hatima ya mtoto aliyezaliwa. So ukizaa mtoto wako, na ndio maana unaona mama wengi hawa wanakuwa waelewi. Ukiwa leba ukazaa mtoto wako ni sawa, wakakwambia mtoto uliyemzaa ni mtoto wa kike, unasema asante Yesu. Yule mtoto anaanza kuwa kawaida kawaida sana, ni sawa. Wakishamleta ukamshika, ukamkagua kwa jinsi yako, najua unakagua, mimi najua unakagua. Haukagui kweli? Unakagua vizuri, unajiridhisha, unaangalia viganja vya katoto, unaangalia midomo, unaangalia pua, unajiridhisha kwamba kabisa hii sura ya baba yake, hii sura ya mama yake, hii sura ya mjomba, hii sura ya shangazi. Na kama basi utufanyia mchezo, unaanza kutuandalia uongo kwamba hapa nimwambie visigino ni vyako. Hapo umeshagundua kwamba hapa nimempiga huyu mzee chenga, sasa nataka nimpige swali fulani nimpoteze hivi. Mnafanya hivyo mama, mpole kwa jina la Yesu, msifanye hivyo tena kuanzia leo kwa Yesu nimeokoka nyinyi. Sawa sawa. Umekasirika mama, umekasirika mama. Eh? Asante sana. Sasa basi, kwenye ule ukaguzi wa mtoto wako uliyemzaa, huwa kuna alama zinazokuwa juu ya mtoto wako, huwa zinaongea akiwa mchanga wa ule muda wa dakika chache zile. Huwa kuna vitu kwenye mwili wake vina alama vinazungumza. Ukiwa ni mtu wa kujua nyakati na majira nzuri na namna ya kuumba kwa watoto wanavyotoka kwenye matumbo ya mama yao, unaweza jua kwamba ni nini huyu mtoto amekuja nacho. Unanielewa ninachosema? Alama ya kwanza inayotokea, mtoto akizaliwa, ila anatoka kwenye kuzaliwa analia. Mtoto akilia au akashindwa kulia, italazimisha achapwe ili alie, tujue uhai wake uko kiasi gani ndani yake. Ni sahihi? Ni sawa. Wanampeleka kule, wanamwandaa. Wakishamwandaa, mtoto akirudi kwa mama yake, unanielewa? Mtoto aliyebeba hatima kubwa kwa mama yake akifika huwa akunjui mikono. Anabaki ameshika alichokuja nacho, ashiki. Mama yule ndiye umkunjua mikono kwa nguvu. Angalia aina ya viganja vyake amekunja navyo vinafanana. Mnafanya hivyo mama au nyewe bado watoto wadogo?
Hawavijui hao, hawavijui.
Au mvijui basi mnafeli.
Na samani
Mtoto afungui mikono akiwa kwa nesi, unajua. Mtoto anafungua mikono akiwa na mama yake.
sikiliza nabii,
Ah, hawajui hao. Naam.
kosa kubwa ni kwamba manesi huwa wanajichukulia baraka za watoto wao, kwa sababu ikiwa mtoto atazaliwa alafu sijue jinsi alivyozaliwa, maana hatima ya mtu iko kwenye mikono, na huwa kuna alama aliyowekewa, na huo ndio ushahidi wa hatima yake atakavyokuwa.
Naam. Kabisa.
Huo utakuwa unaongelesha ile mbegu aliyozaliwa nayo.
Hayo mambo hamyajui.
Sasa wengi huwa wanawanyang'anya hatima za watoto wao, wanazigawa kwa wengine.
So basi okay, sitaki wakoroga lakini nataka upate concept yanachozungumza. Si sawa? Sasa basi mtoto sijui kama akizaliwa wanakunjua manesi mikono yao, sio nyie, sio nyie.
Maana yake mtoto akizaliwa pale pale, mtoto ambaye ana hatima anazaliwa amekunja.
Eh? Sio nyie.
Mtoto mwenye hatima huwa anazaliwa amekunja mkono mmoja wa kulia, sio yote, ni mkono mmoja wa kulia.
Ah, ni moja.
Sasa pale pale unapozaliwa usiingie kwenye maumivu, fumbua macho yako uone nini kimetokea kwa mtoto wako. Ndani hapa kuna alama Mungu aliyomwekea, ndiyo maisha yake.
Sasa hicho nafikiri ndio niangalie somo, hicho ni kipengele kizito na mkielewi nyie. Pamoja na maelezo kwenye majina mengine. Ni sawa? Kwa hiyo tunakirukia kabisa, tunakiruka.
Amen.
Ha? Tunakiruka kabisa. Sasa basi. Sema namba 3. Namba hiyo nimeiacha.
Nitairudia siku nyingine. Namba tatu, mafanikio sio swala la majaribio.
Mafanikio
Sio swala la majaribio. Usiingie kwenye swala la kufanikiwa kwa kujaribu. Ingia kwa kumaanisha. Kufanikiwa ni kumaanisha, kufanikiwa sio kujaribu.
Mafanikio sio swala.
Sio swala la majaribio, ni swala la kumaanisha. Unapoingia kwenye swala la kufanikiwa, hakikisha unamaanisha unachofanya. Hivyo basi, kufanikiwa ni kuamua, kushindwa ni kuamua. Kama kufanikiwa sawa ni swala la, sio swala la majaribio, basi kufanikiwa ni kuamua na kushindwa kufanikiwa ni kuamua. Kwa kwenye kusudi lako hapo, ambapo sasa nguvu ya kufanikiwa ipo katika maamuzi. Wewe unaamua nini? Unachoamua ndicho kitakachozaa utakachofanikiwa. Je, mimi nimeamuaje? Nimeamua kila mtu aingie kwa madhabahu vile alivyo.
Yesu amelaniwa,
Kusema Yesu amelaniwa,
wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
wala mtu hawezi kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Umenielewa?
Ndio.
Katika Roho Mtakatifu. Let's go. Let's go.
Mstari wa 4.
Aha.
Basi
Basi
pana tofauti za karama,
pana tofauti za karama. Nataka usikilize.
bali Roho ni yeye yule.
Bali ukiingia kwenye habari ya karama ujue mgawaji ni Roho. Kabla ya yule Roho.
Ndio.
Kwa sababu nataka niongee vitu vitatu.
Yes.
Kuna karama, kuna vipawa na kuna huduma.
Ndio. Ndio.
Na kila kimoja hapo kina mgawaji.
Ndio.
Roho anagawa karama.
Ndio.
Roho anagawa karama. Let's go.
Anasema tena pana tofauti za huduma,
Anasema tena kuna tofauti za huduma.
na Bwana ni yeye yule.
Bwana kwa huduma anatoa Bwana, karama anatoa Roho.
Ndio.
Are you with me?
Amen.
Aha.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi.
Kisha aya, kwenye utendaji kazi ahusiki Roho wala Bwana, anakuwa ni Mungu, kwa sababu the creator one is God. So kwenye ugawaji wa karama mgawaji ni Roho wa Bwana, alafu kwenye huduma mgawaji ni Bwana, na kwenye matendo mgawaji ni Mungu. Soma, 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 soma.
Anasema kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Anasemaje? Tena pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule.
bali Mungu ni yeye yule.
So wait for, unapohitaji swala la roho ya kwako kupata karama za roho, ziko tisa. Ziko ngapi?
9.
Ziko tisa. Sawa?
Ndio.
Ambapo karama tisa zinagawa, anayegawa ni Roho.
Ndio.
Usimwambie Yesu hivyo vitu. Utakuwa unamwambia mtu ambaye ofisi hiyo sio anayoileta. Atakuacha mbali. Uambie Roho Mtakatifu ndani yako.
Ndio.
Kama unataka hekima mwambie, unataka ufahamu mwambie, unahitaji akili mwambie, unahitaji chochote unachotaka kwenye matunda, kwenye karama tisa la Roho, mwambie Roho Mtakatifu ndiye mgawaji. Ukitaka kwa habari ya huduma, unaongelea huduma. Huduma yangu ya kitume nataka iwe 1, 2, 3, 4, 5. Yesu anahusika 100%, maana yeye ndiye aliyewatoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wachungaji, wengine walimu, wengine wainjilisti. Yeye akawatoa. 4:11 kitabu cha Efeso atakwambia. Usisome hapo, andike, watasoma wenyewe. Mimi nakimbia. So utakuja uone. Sasa kama unahitaji kwamba umepata sasa karama za Roho kwa Roho Mtakatifu, umepata huduma kwa Yesu, sasa unahitaji kutenda kazi. Maana utendaji kazi kwa wanadamu, vile ambavyo adui ameviingiza kwenye maisha yao, Mungu ndiye anayehusika kuvichomoa na kuweka vile ambavyo yeye alikusudia kuviweka ndani yao. Jioni ya leo, chochote kilichowekwa na adui ndani yako ambacho sio mpango wa Mungu kiondoke kwa moto wa Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Wasio kama unielewi.
Amen.
Unanielewa? Aya, let's go.
Anasema.
Anasemaje?
Anasema
Tena Pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule. Ehe.
Mstari wa 6.
Soma haraka.
Kisha na tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi zote katika wote.
Kisha ehe, ehe, anaanza kufafanua. Ehe.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo
Lakini kila mmoja upewa ufunuo. Hilo ndilo jambo mimi nataka ujifunze, uache judgment na vitu vya watu.
wa Roho
Sema, lakini kila mtu upewa ufunuo wake wa Roho kwa kufaidiana.
wa Roho kwa kufaidiana.
Let's go.
Mstari wa 8.
Ehe.
Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima.
Maana mtu mmoja Aha. Huyo ni mtu anapewa neno la hekima, awe na utatuzi, awe na ujuzi wa kuweka through katika. Anasema maana kwa Roho mtu mmoja hupewa neno la hekima. Huyo amepewa hekima ni yeye, na the way hekima nilionayo mimi ndani kwa jinsi ya Roho wa Mungu na hekima anayopewa Pastor Esther kwa jinsi ya Mungu is different.
Yes.
Haziko sawa. Haziko sawa. Kwa hiyo lazima kila mmoja ajue ofisi yako we Mungu anasemaje na amekuagiza nini. Kwa sababu utakavyovifanya kinyume vitakuhukumu wewe, havitamhukumu unayeshirikiana naye, kwa sababu yeye hakuambiwa unavyomwambia.
Amen. Amen.
Unaambia wewe, ukimpotosha kila neno atoalo mtu kwa kinywa chake anatoa hesabu.
Ndio.
Umejipangaje kutoa hesabu ya maneno yako na kwenda kudanganya sisi?
Amen.
Soma.
Na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule.
Na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule.
Mwingine imani katika yeye Roho yule.
Mwingine imani katika yeye yule Roho.
Na mwingine karama ya kuponya katika Roho yeye mmoja.
Na mwingine karama ya uponyaji katika Roho yeye yule mmoja.
Na mwingine matendo ya miujiza.
Na mwingine matendo ya miujiza.
Na mwingine unabii.
Na mwingine unabii.
Na mwingine kupambanua roho.
Na mwingine kupambanua roho.
Na mwingine aina za lugha.
Na mwingine aina za lugha.
Na mwingine tafsiri za lugha.
Na mwingine tafsiri za lugha.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho yule mmoja.
Lakini kazi zote Roho anazisimamia sawasawa na maagizo ya Mungu na Bwana.
Yeye yule akigawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Yeye yule akigawia kila mtu peke yake, kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Yeye. Amina.
Sasa wewe unasemaje hapo? Lazima ujue haya mambo vizuri.
Ndiyo baba.
Unapopeleka hoja zako kwa watu waliokoka hapa kanisani mashirikiano, nataka ufahamu ni aina ya karama aliyonayo.
Ndiyo.
Utaongea na mwinjilisti, ndugu yangu, huduma yake haina aina, asa mpendwa, kwa kweli pole sana. Nikwambia unajilea. Yaani wewe unajiendekeza tu, umeshaisha. Unamletea hoja yako nzuri, maskini akushauri sema wewe mambo ya kujiendekeza mimi usiniletee mambo ya kujiendekeza.
Huyo ni mwinjilisti.
Maisha. Huyu mtu unajiendekeza unajifa kama Edina. Edina ashauri ndoa. Anamwambia amesemaje? Achana naye. Wewe unaweza kaja na mtu ambaye anakuletea mambo ya jana amekupa hela, hajakupa wewe unasikia mama anataka kupa hela.
Haleluya.
Mtu kasema I say, hana Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaye.
Ndio.
Ila unachomwambia shauri au aelekeze, sio huduma yake.
Hana. Amen.
Atakwambia mpaka ukimwambia haya unakuja sasa kwa rafiki yangu hapa. Naambia nilikuwa nimemwambia Edina ameniambia hivi, asema I say Edina hajaokoka. Huyu anaanza kuona Edina hajafanyeje? Kwa sababu roho ile iliyokuwa kwa hiyo aliyogawiwa.
Ndio.
So huyu amepewa roho ya nini? Ya tuseme labda ushauri. Hasa anaanza hamna bwana, sio hivyo. Umwache kweli yule baba, hamna bwana. Biblia inasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Huyu amerudi kwenye mashauri. Sema ndoa inaheshimiwa na watu wote bwana, usimwache bwana, mimi nataka nikushauri. Tumuombee. Huyu ana huduma sasa ya kukusanya. Huyu ana huduma ya kuonya na kukemea. Wanaenda.
Hawaendi.
Kwa lazima ushirikishe vitu kwa kufanyaje? Kwa ufahamu.
Ndio baba.
Sasa basi. Na Edina ni wa moto. Sio mwenzio, kimwendelea baya na kupasua. Na fimbo juu. Kuna watu huwa wanashindwa kuamua.
Ndio baba. Ndio.
Sikiliza. Kanuni ya kufanikiwa lazima uwe na uwezo wa kuamua. Kwa sababu kushindwa ni kuamua kushindwa. Kushindwa ni kuamua kushindwa. Kwa Hiyo kushindwa kuamua ni kuamua kushindwa. Kushindwa kuamua ni kuamua kushindwa, na kuamua kushindwa ni kushindwa kuamua. Andika. Sio namaliza mimi.
Ulipoanza mimi
Ninaanza tena. Nimesema hivi.
kufanikiwa.
Ili ufanikiwe lazima uwe na maamuzi, ambapo maamuzi unayoamua yataamua kushindwa ama kushinda, ambapo kuamua kushindwa ni kushindwa kuamua. Kuamua kushindwa ni kushindwa kuamua. Umeweka vizuri? Kuamua kushindwa ni kushindwa kuamua, ambapo kushindwa ni kuamua kushindwa. Umekorogeka? Sasa basi, kushindwa kuamua ni kuamua kushindwa. Maneno haya sio lugha moja, ni tofauti kabisa kama ninavyoongea. Kushindwa kuamua ni kuamua kushindwa, na kushindwa ni kushindwa kuamua. Nazungumza neno maamuzi ili ufanikiwe. Grace, ili ufanikiwe unahitaji maamuzi, ambapo maamuzi ndiyo yanayoamua kushindwa ama kushinda. Ni sawa? Sasa unaposhindwa kuamua, umeamua kushindwa. Unapoamua kushindwa, umeshindwa kuamua. Kwa hiyo basi, watu wengi ambao hawana matokeo kwenye mambo yao wamekuwa si wenye maamuzi ya kushindwa. Wamekuwa na maamuzi ya kushindwa, kwa sababu maamuzi ya kushindwa ni kushindwa kuamua. Maamuzi ya kushindwa ni kushindwa kuamua. Je, wewe una maamuzi ya kushinda au una maamuzi ya kushindwa? Je, mtu anawezaje kushindwa? Mtu anaweza kushindwa anaposhindwa kuamua. Hii sentence ni aise. Amefunga na daftari. Unafikiri mimi nitaongea nini nikikuja hapa? Eti mama. Amefunga daftari.
Kila kitu nimeandika.
Sawa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo basi, nataka ndiye nikuletee ugunduzi wa kwamba Mungu anatamani mafanikio yako, maana ni muhimu kwa Mungu sisi kufanikiwa kwa ajili ya mafanikio ya ufalme wake. Vitu vya muhimu ambavyo nakuja kuvizungumzia mimi ambavyo nakuja kuvizungumzia. Nataka nikwambie vitu 9. Yaani dalili 9 za mtu aliyebeba hatima kubwa. Sijui itakuwa ni siku gani. Kuna dalili 9, yani ukiziona unagundua mimi na hatima kubwa. Ni dalili 9 nimeziandika. Nitazikuletea. Utanikasiria kweli? Nitakuletea. Kila mtu atagundua. Kama una hatima ndogo utajua, kama una kubwa utajua, namna utakavyoliendea utajua, namna utakavyokwama kwa namna ulivyo utajua. Yaani baada ya hili somo utajua kabisa mimi hapa ninavyoenda kule mbali nimeshakwama. Utajua. Mama, unitoka kwa madhabahu usiwalaze watu kanisani. Toka kwa madhabahu